Wa mfumo dume. Mmesema hapa na Bakari alisema kwamba wakati ule hata yule rafiki yetu nani anaitwa aliyekuja kutuchekesha hapa alisema wakati ule hakukuwa na imani kabisa, hakukuwa na imani au kuamini kwamba yule mwanamke anaweza kufika hapa, hakukuwa. Kuna waliothubutu kusema tuna rais wa kuambiwa fanya, tuna atafanya. Kuna waliothubutu kusema hatuna rais, tuna house girl. Kuna waliothubutu kusema maamuzi ya kitchen party yale ambayo nilikuwa ninafanya. So you could see imani ya wenzetu anaposimama mwanamke. Lakini leo nadhani wote wamebadilika. Kwa hiyo unapotaka kuondoa na kujenga imani kwa wenye mtazamo mwingine, fanya yale yanayotarajiwa ili yalete imani na yalete kuaminiwa. Tumefanya yaliyotarajiwa, lakini nadhani kwa kiasi kikubwa imani ile sasa imeondoka. Yule house girl hayuko tena, maamuzi ya kitchen party hayapo tena, yanakuwa maamuzi ya maana sasa, na mengine ya aina hiyo. Kwa hiyo ndugu zangu, niseme nanyi wanawake wasomi na viongozi wenzangu, tambueni kuwa jitihada za kuendelea kuelimisha jamii yetu kufahamu kwamba usawa wa kijinsia sio mapambano ya wanawake kutaka kuwa juu ya wanaume, hapana, bali ni hitajio la ibara ya 12 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania isemayo binadamu wote huzaliwa huru na wote ni sawa. Kinachotutofautisha mbele ni makuzi, malezi na makuzi. Exposure. Umekuwa exposed kwenye jamii gani? Umelelewa vipi? Je, umepata elimu? Una elimu hii tunayosoma? Una elimu ya dini? Unajua nini hao kuishi na wenzio ndani ya ulimwengu? Hayo ndio yanayotutofautisha. Lakini tunapozaliwa we are born all equal. Na nimesema wakati mwingine hakuna shape ya kichwa unayokuja nayo mwanadamu wakati unazaliwa. Watu wanajaji pale pale, kwa kichwa hichi huyu ana akili sana, au kwa kichwa hichi alichokuja nacho huyu hamna kitu. Hakuna hiyo shape. Naweza kumkuta mtu ana kichwa kama korosho, lakini akili zinafoka hivi. Kwa hiyo hakuna, tunapozaliwa tunazaliwa sawa, ni fursa na miongozo yetu ya kijamii lakini ya kidini inavyotuongoza. Hivyo wakati tunaendelea kuelimisha jamii kuhusu usawa wa kijinsia, endeleeni kufanya kazi zenu kwa weledi, bidii na uadilifu. Mmesema hapa watoto wangu, kubwa ni kujitambua, who am I? Na nini nataka? Focus yangu ni nini? Nataka kuelekea wapi? Ukijua hilo na ukisimama kwenye mstari wako, ukisaidiwa na haya mafunzo tunayoyapata hapa na pale, utakwenda tu vizuri na utafanya kazi nzuri. Aidha, kumbukeni kuwa nafasi mnazokasimiwa ni fursa ya kuwatengenezea njia wenzenu wa siku za usoni. Hivyo mkiharibu, mnaoharibia wenzenu, na pia mafanikio yenu yanawafungulia milango wengine. Amesema profesa kwa utafiti ambao amefanya Profesa Kirenge kwamba taasisi ambazo, na nilisoma huko nyuma research moja inasema taasisi ambazo kwenye boardroom kuna wanawake zaidi ya watatu zinafanya vizuri sana, zinakuwa profitable. Lakini zenye mmoja wawili au hazina kabisa zinakuwa zinakwenda, lakini kwa mashaka mashaka. Kwa hiyo kuwatayarisha ninyi muende kule, muingie kwenye boardroom, mshike nafasi za uongozi, ni kufanya taasisi zetu za umma na zile za sekta binafsi zifanye vizuri, zizalishe vizuri, zifanye faida, zilipe kodi na nchi yetu iweze kunyanyuka kwa maendeleo. Kwa hiyo tunawategemea sana.